Mungu akiona ndani yako kuna uthamani ambao umemvutia, aidha kwa kupitia jitihada zako katika kumjua yeye, aidha kwa kupitia kudili na maisha yako, kukaa katika nafasi nzuri, tabia zako zikae katika shepu nzuri, kiasi kwamba hata akikutazama na uhakika nao anatoshea kutembea katika baraka. Mungu ataanza kukupatanisha na watu walio sahihi. Mungu ataweza kukupatanisha na channel zilizo sahihi. Mungu ataweza kukufungulia milango iliyo sahihi maishani mwako. Utaanza kuona baraka zikujiria kutokea kaskazini, magharibi, mashariki, pande zote watu watakujiria kwa sababu yako. Yote ni kwa sababu gani? Kuna uthamani. Mungu anajua kabisa nikiwacha uthamani unaoona ndani yake sitatukuzwa kupitia yeye. So Mungu akiona uthamani fulani atakuja kuteka advantage kuutumia huo uthamani. Imagine mtu una ufahamu mkubwa juu ya Mungu. Mungu hana budi kumimina maupako ili ule ufahamu uthibitishwe. I don't know kama kuna mtu ananielewa. Endapo kama una ufahamu wa ufahamu, Mungu atautumia ili kusudi yeye adhihirike. Endapo kama kuna uthamani wa kitabia, Mungu hana budi kuwekeza baraka ya kuinuliwa hata kiuchumi. Ni kwa sababu anajua kwa kupitia tabia yako jinsi ilivyo, ukarimu wako, upole, moyo wako wa upendo, kuna wengine watabarikiwa kupitia wewe. So anatake advantage ya tabia yako. So the moment unapowekeza uthamani ndani yako wa ufahamu, maarifa, tabia yako, lakini pia kapasiti yako ya kumsikiliza, kumtii Mungu, Mungu unamchochea kuja kujiwekeza kwako, na akijiwekeza kwako, mtu wa Mungu, uwe na uhakika there is a way atajimimina ndani yako, ni kwa sababu anajua atatukuzwa kupitia wewe. Wale wamjuao Mungu wao, wale wanaojitengeneza kwa ajili ya Mungu wao watafanya mambo makubwa.